Hey, Nairobi, Nairobi. Si nika rent pale, lakini pale si ndio shamba pale.
Ah, ni aje?
Fresh fresh.
Ya. Wewe unaitwa nani?
Naitwa Michael Mkamba, na sasa Odoi.
Ehe, unatoka wapi?
Kutoka Taita mimi.
Unatoka Taita. Naona ni kama unatafuta kazi.
Hizi ni zako.
Hizi ni zangu hizi. Hapo kuna watu wanafanya kazi. Unatafuta kazi?
Natafuta job mazeko. Yaani kwani uko na form ya job bwana?
Ah, kwani ukiniangalia mimi nakosa kazi kweli? Nataka nikupee kazi. Leo leo leo.
Bora. Yaani nimekuja Nairobi leo, kazi leo leo.
Umefika leo?
Hele mwani parangu.
We ngoja usipige kelele. Ukipiga kelele watu wengine watakuja hapa.
Ah, yeah.
Umeona? Nataka sasa kupea kazi. Na hii kazi inakuja na conditions, eh? Lazima ulipe 2K. Sai sai.
Tuke pap kazi sai sai.
Hapa hapa hapa.
Na kazi naanza kesho.
Ah, kesho lunch iko hapo ndani. Wifi ziko, kila kitu iko. Wewe simu yako inaingia kwa inaweza shika wifi.
Kila kitu inashika.
Imeshika. Ah, harakisha. 2K.
Uko sure?
Mapema hapa tukutane hapa mapema. Hmm? Hapo ama ukinikosa utaenda pale usimame. Umeona hiyo gari? Utaenda hiyo ghorofa ya kwanza hiyo. Unasimama hapo.
Na unaitwa nani?
Eh, mimi? Mimi naitwa Peter. Unasimama tu pale unauliza Peter. Huyu Peter mwenye anakuwa na macho nne. Sawa?
Eh, macho ina.
Mimi sasa pale ndo manager. Mbona uoga ya nini?
Niko sina woga.
Ah, enda pale kwa M-Pesa utoe ulete. Ah, tuchukuange kwa M-Pesa.
Ah.
Enda tunachukua cash.
Ah, mzoga kabisa. Eh, by the way, hata pesa zilikuwa ni mbaya sana. Acha nitoe afu nikuletee.
Ni mbaya. Toa toa haraka haraka.
Ah, okay.
Hawa nao wametoka wapi?
Baada ya
Kidogo.
2 hours later.
Sijui haka nako kametoka wapi haka. Katajua Nairobi ni nini? Hey bwana, umeenda ukakaa sana, kwani shida nini?
Peter. Ule dem pale sana M-Pesa.
Hana M-Pesa?
Anasema si ana float.
Hana float. Ah, leta simu.
Ama fanyaje nikupee hii hapa na pamoja na pin.
Pini, sawa.
Uko sure unarudi hapa?
Hapa hapa saizi tu.
Ah.
Hmm? Saizi sawa. Hapa ndani kuna nini?
Haina no. Hapa hii ni unga na mahindi, hii ni kwa hii.
Unga na mahindi.
Eh.
Aleta hata nitakuwekea kwa ofisi. Haina shida huko nikikuja tunaenda nayo na kuonyesha huko kuna nyumba za kuishi, sawa?
Ah, shida nini? Kwa sababu ni best yangu sana hapa Nairobi.
Sawa. Si ni hiyo kila kitu. Namba ni hiyo pin.
Eh, maana pin eka pin 0 ni 004.
Oh, 004.
Eh, na mimi nakusubiri hapa hapa.
Alafu na pattern.
Hata kwanza nitoe sasa, acha kwanza pattern naweka Z.
No ni Z. Ah, sawa.
Eh, Z eh.
Sahi sahi.
Eh, sai sai.
Haya sahi.
Ah. Yaani unakuja Nairobi leo, kazi leo leo. Mungu bariki wengine sasa jamani. Yaani sasa nikipiga mazangu hivi tu. Shapata kazi mama. Eh, yaani ni unyama tu sasa yani. Eh, unakuja Nairobi lazima mnateseka, kati Nairobi kazi ziko Nairobi. Sasa jamaa afike bana. Sasa tulie kwanza hapa. Ndio. Eh, naona jamaa afiki.
Oya, oya. Hebu kiasi. Kasimama peke yake. Habari yako bwana?
Kuna msee ameniambia nimempea simu yangu na pin ya M-Pesa na bagi yangu amebeba unga. Akawa ananitafutia job. Sasa ameniambia akawa kuna ile fee ya kulipia ndio upewe job 2K. Sasa nimempea simu na unga nini aende atoe hapo andikishe then ninge kazi manze. Umemwona? Ana macho nne hivi, ana mzito mzito hivi, anaitwa Peter. Sasa kucheka mzee, mimi nakwambia
Kuna mchinga ingine. Wewe ai, ni venye ni wewe nilikuwa nataka kuuliza kama kwani wewe hujui Peter, ni venye wewe ni mgeni. Mimi namjua bwana. Wewe umeibiwa.
umemchekea, umemwona mali. Unajua hizo kata wewe una kazi ni wivu tu.
Kama vile ume description, huyo ni mwizi.
Kwa serious mzee.
Umeibiwa ndugu yangu. Mtakani sai tangu tukae hapa.
Kama 3 hours hivi.
Jamaa anatimianga tu watu hapa. Anachuanga wageni hapa. Sijui ako na tawa, ana sense tu kama wewe ni mgeni, anakuingiza box, anakuambia sijui nitakusaidia kufanya upate kazi 2000.
Ai.
Alikwambia hivyo? Kwisha.
Na silikuwa ni kazi ya UK. Ai ai ai.
Anakuambia nini tena?
Hata kazi haitaki CV. Haitaki sa CV wala cha nini. Yaani bila mimi naona ndivyo akaniambia mimi nimequalify.
Anatanganyanga watu ati hizi nyumba zake. Amesema hivyo?
Sasa ameniambia hata ile pale ni ofisi yake ile pale ni hizo nyumba zake hizo.
Hiyo ni mkora, anatumianga hizi ni nyumba za Uhuru. Tufanye hivi. Sasa una point. Mimi ni foreman hapo. Twende nikupee kazi. Unaweza pepa mjengo? Unaweza pepa mjengo?
Kazi ni kazi ndugu yangu.
Pole bwana. Unajua Mungu anaijanga watu bwana.